Sasa mimi niseme huyu gavana anaitwa Susan na bwana yake na Kasongo wanafanya biashara pamoja. Huyu gavana alikuwa anasema ati Riggy G asifike Nakuru. Nakuru ni kwake? Nakuru ni ya mama yake? Nimefika sijafika? Wewe gavana unasema tusifike Nakuru ukiwa nani? Huyu mtoto wa Kihika, mimi ndio nilikuja hapa nikampigia campaign, kweli ama uongo? Na huyu Kasongo nilimleta hapa. Mimi watu wangu naomba msamaha. Mimi nilileta Kasongo hapa, naomba mnisamehe. Naomba mnisamehe watu ya nyumbani. Naomba mnisamehe watu ya nyumbani. Huyu Kasongo ametuumiza na makosa ni yangu. Kufanya makosa si baya, shida ni kurudia. Huyu mtoto ya Kihika mimi ndio nilimleta hapa akakuwa gavana, naomba msamaha. Huyu Susan Kihika ni one term, si one term? Watu wanasema Susan Kihika one term, one term, one term. Harambee! Nĩguo andũ aitũ ainũke kana ndakainũke? Mwarĩ wa Kihika nĩ ndamũreheire gũkũ ngĩmwarĩrĩria kũrĩ andũ aitũ manyitanĩte na mũthuri wake na Kasongo makarĩa Naikuru makanina mũgũnda wa Ndabibi maroya wothe, andũ aitũ maratigwo matarĩ kĩndũ. Ararega gwakĩra andũ a Maĩ Mahiũ thibitarĩ nĩgetha mone ũru. Ainũke kana ndakainũke? Ainũke kana ndakainũke? Nĩgetha tũiguithanie gavana ũrĩa ũgũthurwo Naikuru nĩ wa kĩama kĩrĩkũ? Nĩ wa kĩama kĩrĩkũ? Mũmbunge wa Naivasha nĩ wa kĩama kĩrĩkũ? MCA wa Maĩ Mahiũ nĩ wa kĩama kĩrĩkũ? Hata huyu seneta wa Nakuru, huyu Tabitha Keroche, one term si one term? One term si one term? Hata yule mama county anaitwa Chelule aende asiende? Hiyo watu yote tufagie, tusafishe Nakuru ikae sawa sawa. Harambee! Harambee! Nataka nichukue nafasi hii nimkaribishe kiongozi wetu Captain Mithika Linturi. Wapi microphone? Wapi ya sound? Fanya haraka.
Asante sana kiongozi wetu andu amaemayo. Harambee! Harambee! Mimi nimetoka kule Meru, nimekuja hapa Mai Mahiu Nakuru kuleta salamu za ndugu zenu kutoka pande ya Meru. Mumepokea? Mumepokea salamu za Meru? Na sisi nimekuja pia kuangalia, kuweza kusikiza, nijue hapa Mai Mahiu, nijue hapa Nakuru, vile sisi Meru tumeamua, tukaamua tukasema lazima Kasongo awe one term president. Nyinyi watu wa Nakuru, nyinyi watu wa Mai Mahiu, munasemaje? Munasemaje? Munasema Kasongo ni one term? Tunasema Kasongo ni one term sababu amekuwa mkora, amekataa kutimiza ahadi, ametusaliti. Kazi yake ni kugawanya mlima, ni kugawanya Wakenya, and the only way to save this country ni kuhakikisha tumefukuza Kasongo. Harambee! Kasongo aende asiende, aishie Sugoi asiishie, tumesema aende. Huo ndio uamuzi wa hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki ndugu zetu, tusimame imara tuweze kukomboa nchi yetu. Thank you very much.
Asante. Naomba wale wafuasi wa aspirants mkuwe na nidhamu. Mkileta kelele, huyu mna support hataongea kwa hii mkutano. Tumeelewana? Hii ni mkutano yangu. Msilete mchezo katika mkutano. Hata kama mnaunga mtu mkono, mngoje, tutampatia nafasi. Lazima tusikize viongozi wa kitaifa, si ndio? Nĩguo andũ aitũ, tafadhali naomba tukuwe na nidhamu. Tuweke mabango chini ndio viongozi principals waweze kuona wanaongea na nani. Wale wako pale waweke hiyo mabango chini, weka hiyo mabango chini.
Hao viongozi wa kitaifa wanataka waone wakiongea na wananchi. Na mimi naomba kwa hii siasa tunaendelea, wale aspirants watakosa nidhamu, watakuwa na matatizo, so that mkutano yetu ikuwe mkutano ya maana. Naomba sasa tumkaribishe kiongozi Dr. Fred Okengo Matiang'i.
Haya, Mai Mahiu, hamjambo? Hamjambo tena. Wacha nione kama hapa Mai Mahiu ni kama mahali nimetoka leo asubuhi. Hapa mnasemaje? Mai Mahiu mko wapi? Niambie tena nisikie vizuri. Harambee! Sasa ndugu zangu na dada kutoka pande ya Mai Mahiu, nimekuja hapa nimeandamana na viongozi wengi sana wa chama chetu cha Jubilee wakiongozwa na Secretary General wetu Mheshimiwa Moitalel Ole Kenta, ndio pale nyuma. Tuko pia na viongozi wengi wa chama cha Jubilee. Ndugu yangu Charles ako hapa, ndugu yangu Joseph Mbatia, ndugu yangu dada yangu Salome Gikonyo ndio huyu hapa, Anthony Rebo Ngure, wakili Wairegi Kiarie na wengine wengi. Sasa mimi niko na pointi mbili tu ya kuambia. Sisi tumeungana kama viongozi wa kitaifa katika upinzani kwa sababu tunataka kubadilisha serikali tulio nayo Kenya hii saa hii, kwa sababu mambo ya kuongoza nchi yetu imewashinda. Jana na juzi nyinyi mumeona ile aibu tunaona sisi kama wananchi wa Kenya kwamba sura yetu kama nchi na sifa yetu kama nchi inaharibika kwa sababu wakora na wahuni wanapewa passport ya Kenya kutembea nayo. Mnakubali hayo maneno? Eti watu wanaletwa kutoka nje ya nchi hii, wanapewa vitambulisho, wanapewa hata na passport ya kutembea. Hata watu wengine sasa wamefika mahali wanatuchekelea. Mnakubali maneno kama haya? Tunataka kuunda serikali ambayo itahifadhi sifa ya taifa letu, serikali ambayo itatetea sura nzuri na uhusiano wetu na wengine katika eneo hili la Afrika Mashariki na duniani kote. Yale mambo ambayo tumeambiwa na yale mambo ambayo tumekuja kujua ya kitambulisho ya vyeti vya usafiri kwa watu ambao wako na historia ya ukora na uhuni inaharibu jina letu na inaharibu sifa yetu kama nchi ya Kenya. Wananchi, mnakubaliana na sisi? Hiyo ndiyo namna tunataka kuhakikisha kwamba tumebadilisha serikali. La pili, nyinyi wengi hapa mnajua mimi nilikuwa katika sekta ya elimu. Tulikuwa tumepanga elimu vizuri, tulikuwa tunanyorosha elimu vizuri. Saa hii watoto wetu wengine katika grade 10 bado hawajaenda shule. Naomba huo ni ukweli nasema ama ni uongo? Kule shuleni vitabu havijafika kwa watoto wetu. Mambo ya uzembe na mambo ya kucheza na kazi na kucheza na wananchi namna hii ndio sisi hatutaki. Tunataka kuungana sisi wote pamoja, tukomboe nchi yetu, tubadilishe uongozi wa nchi yetu. Tunataka uongozi kwa sababu tunataka kurudisha free primary education, free day secondary education, kwa sababu tunataka kurudisha Linda Mama, na kwa sababu sisi tunataka. Wangapi mnasema turudishe Linda Mama? Ile mradi ambayo ulifanywa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akiwa rais na Mama Margaret Kenyatta. Hii mambo ingine imeletwa hapa hivi karibuni, SHA na mambo kama hayo haifanyi kazi. Inafanya kazi? Hapana. Wao wanasema ni fitina tuleta. Nyinyi ndio wananchi ambao mnapata huduma na hiyo huduma haipatikani. Tunawaomba tafadhali wananchi, wakati huu sisi wote tuungane pamoja. Vijana, chukueni kadi ya kupiga kura, tulinde kura zetu, tuhakikishe kwamba huyu muungwana tumewachana na yeye hapa ikifika mwaka wa 2027. Mnakubaliana? Mnakubaliana? Mwambie bye bye. Nione wale wanamwambia Mheshimiwa Rais bye bye. Bye bye.
Bye bye, asante. Na tunamwambia kwa upolepole na kwa heshima, sisi tunataka kuendelea mbele. La mwisho, Mheshimiwa Rais amesema jana eti hakuna wajinga Kenya. Ni kweli hakuna wajinga. Kuna wajinga Kenya? Hakuna wajinga. Sisi ni werevu, tunajua kazi imewashinda, tunaona kazi imewashinda. Ni kweli hakuna wajinga. Kama anaheshimu hayo mambo ambayo alisema kwamba hakuna wajinga, basi akubaliana na sisi kwamba sisi zote ni werevu na tumeona kazi imewashinda na tunataka kuambia bye bye. Sawa sawa? Harambee! Harambee! Mungu na awabariki.
Asante. Pia tuko na kiongozi wetu hapa, Stephen Kalonzo Musyoka. Mwambie hi cousin. Hi cousin.
Ay, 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 ay. Mai Mahiu hoye! Nakuru hoye! Naivasha hoye! Harambee! Yaani nyinyi ni one term. Tunaweza kuona kusema kweli vile mmerauka mapema. Mai Mahiu ni mahali pa ajabu. Mlitwa maji Mai Mahiu hapa, ukitaka kutengeneza mayai unaweza kutumia Mai Mahiu, si namna hiyo? Hapa ukienda juu Kijabe, mahali mamissionari walikuja kwa wingi, kanisa la AIC huko Mai Mahiu, na kusema kweli hapa ni mahali pa historia. Lakini leo tumekuja ili tuamkuane mapema. Niwaulizeni, unajua mimi ni kuso? Mimi ni kuso? Muriega ndoito. Muriega ndoito. Ona kadhira kara. Sasa unajua Riggy G amenifunza Kikuyu haraka sana, ile ilikuwa naelewa vizuri sana. Unasikia kara. Si namna hiyo? Ni lazima tuokoe nchi. Nikisema Wiper, mnaniambia tukomboe Kenya. Nyinyi mko tayari kukomboa Kenya? Kwa sababu mahali nchi imefika ni kukombolewa. Huyo ni dada yetu Martha Wangari Karua. Ehe. Tuna timu ama hatuna timu? Timu iko hakuna ama hakuna timu? Viongozi wako chungu nzima, na huyo anaandamana naye ni Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Harambee! Harambee! Mbona Riggy G aliwaeleza vizuri, ndio muone Martha vizuri, tuweke mabango, si ndio? Tumeona vile mna support wenzetu wengine wanataka kuchaguliwa ni vizuri.